Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo, natumai wewe huwa unaomba, lakini hebu nikuulize swali. Je, unaiombea nchi? Pengine utanijibu na kusema ya kwamba hilo ni jukumu la viongozi kuijenga nchi. Lakini hebu pia nikuulize swali lingine. Je, unawaombea viongozi? Pengine utanijibu na kusema ya kwamba hao viongozi hawakupendezi. Hebu tusikie vile neno la Mungu linavyosema juu ya kuiombea nchi na kuwaombea viongozi. Hebu tusome neno la Mungu katika barua ya kwanza kwa Timotheo mlango wa 2 kifungu cha 1 hadi cha 4. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri, nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Paulo anatuonyesha ya kwamba sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, ya kwamba tunastahili kuwaombea wafalme na wale watu ambao wako katika mamlaka. Yaani kwa maneno mengine, tunastahili kuwaombea viongozi wetu. Tunapowaombea viongozi wetu, milango hufunguka ili kuihubiri Injili. Na tena tunapowaombea, Mungu anawasaidia na wanaweza kufanya maamuzi kwa hekima. Na kwa sababu ya maamuzi hayo, sisi ambao tunamwamini Yesu tunapata mazingira mema ya kumwabudu Bwana. Ili viongozi wetu waweze kumjua Bwana, inatubidi sisi watoto wa Mungu kuwaombea. Na wanapomjua Bwana wanakuwa watu wa amani. Nasi ambao ni wananchi tunaifurahia amani katika nchi yetu. Tunastahili kuwaombea viongozi wetu. Na Paulo anaendelea na katika Warumi mlango wa 13 kifungu cha 1 anasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Ni Mungu anayeruhusu mamlaka kuwepo. Ili mfalme aweze kuwa mfalme katika ufalme fulani, ni Bwana Mungu anayemruhusu. Bwana Mungu asipomruhusu hawezi kuwa mfalme. Hata wafalme ambao wanatenda mambo ambayo hayatupendezi, ni Mungu ambaye amewaruhusu kuwa wafalme. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kifungu cha 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Bwana Mungu ananena na Waisraeli na kuwaambia ya kwamba watachukuliwa mateka, watapelekwa katika nchi nyingine, na hayo yote yatatendeka kwa sababu atayaruhusu kutendeka. Anaendelea na kuwaambia ya kwamba watakapofika huko waiombee miji ya nchi hiyo, na anawaambia ya kwamba miji hiyo ikiwa na amani, na wao pia watafurahia kuishi kwa amani. Yaani hawa ni watu wanaambiwa ya kwamba mji wao utatekwa na watachukuliwa, watapelekwa mahali pengine na wataenda kuwa watumwa. Na wakati watakapokuwa watumwa, wawe wakiombea nchi hiyo ambapo wamekuwa watumwa.
Hilo ni jambo gumu. Lakini tunastahili kujua ya kwamba mamlaka hata ya nchi hiyo yako chini ya mamlaka ya Bwana Mungu. Hebu pia tusome neno la Mungu katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7 kifungu cha 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao baya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunaponyenyekea mbele za Mungu na kuomba, Bwana Mungu anatusikia, anayasikia maombi yetu, na anasema ya kwamba yeye anaiponya nchi. Wakati watu wanatenda dhambi na kumuasi Mungu, dhambi huwa zinaathiri hata nchi yao. Na kwa sababu ya dhambi, nchi inaweza kuwa na ugonjwa. Unakuta watu wanachukiana, wanapigana, hawaishi kwa amani. Na pamoja na hayo, unakuta watu wana shida nyingi, hata uchumi ni mbaya, umeharibika, afya zao zimedhoofika, yani wanakuwa na shida nyingi sana. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba tukinyenyekea mbele za Mungu na kutubu na kumuomba, atatusamehe na pia ana uwezo wa kuiponya nchi. Kunayo hadithi ya mtu ambaye alichukuliwa na akafanywa kuwa mtumwa. Mji mmoja ulivamiwa na adui ukatekwa, na watu wakapigwa na wengine wakauawa. Nao mji ukaharibiwa, nyumba zikabomolewa na hata zingine zikachomwa moto. Watu ambao hawakuuawa walichukuliwa na wakapelekwa katika nchi nyingine na wakafanywa kuwa watumwa. Mtu ambaye wakati mmoja alikuwa mtu huru, sasa akawa ni mtumwa. Lakini alipokuwa akiishi katika nchi ya utumwa, yeye aliamua kuwa akimuomba Mungu, kuwa akiombea nchi hiyo na pia kuwaombea viongozi. Akawa anaiombea nchi hiyo ya utumwa, akawa anawaombea viongozi, anaombea mfalme na viongozi wengine, na pamoja na hayo akawa akiombea nchi yake. Na maombi yalifanya kazi. Mtu akapata kibali machoni pa mfalme. Wacha mtu ainuliwe. Akainuliwa katika nchi ya utumwa, akapewa cheo, akapandishwa mpaka akawa prime minister. Maisha yakaendelea na mtu akaendelea kumuomba Mungu, na hatimaye ufalme huo ukafika mwisho wake, kukawa na ufalme mwingine. Mtu akaendelea kumuomba Mungu. Wacha mtu apate kibali mbele za mfalme huyo mpya. Akapata kibali, akapewa mamlaka, akainuliwa, na mwishowe akawa prime minister katika ufalme huo mwingine. Mtu akaendelea kumuomba Mungu, na wakati ufalme huo ulipofika mwisho wake na kukawa na ufalme mwingine, mtu huyo pia akapata kibali na akainuliwa akawa prime minister. Yani akawa prime minister katika falme tatu. Mtu akaendelea kuomba na Bwana Mungu akauguza moyo wa mfalme, na mfalme akawaruhusu watu waende wakaujenge mji ambao mtu huyo alikuwa ametoka. Mtu akaomba na mambo makubwa yakatendeka. Na huyo mtu ni Danieli. Ukisoma kitabu cha Danieli katika Biblia utaiona hadithi hiyo. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kuwa kama Danieli, kuwa mtu wa maombi. Ombea nchi, ombea viongozi, na maombi yako yatajibiwa na mambo makubwa yatatendeka. Sisi watoto wa Mungu tunastahili kuwaombea viongozi. Hata kiongozi ikiwa hapendezi, na tuendelee tumuombee, Hata mfalme ikiwa unamuona hapendezi, muombee. Yeye huwa chini ya mamlaka ya Bwana Mungu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mithali mlango wa 21 kifungu cha kwanza. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Tunaambiwa ya kwamba moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Yaani mfalme hata ikiwa ana mamlaka makubwa vipi, yeye yuko chini ya mamlaka ya Bwana Mungu. Bwana Mungu ndiye mwenye usukani. Na ili mfalme aweze kulitenda jambo, lazima Bwana Mungu amruhusu. Asipomruhusu hawezi kulitenda jambo hilo. Mfalme ni mfalme katika ufalme wake, lakini Bwana Mungu ni mfalme wa wafalme. Bwana Mungu ndiye anaye neno la mwisho. Hebu na tuiombee nchi yetu. Hebu na tuwaombee viongozi. Neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 22 kifungu cha 30 linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikumuona mtu. Waisraeli wa ufalme wa Yuda walimuasi Bwana Mungu na kutenda mambo maovu, na hasira za Mungu zikawaka juu yao. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa neema, akawa anamtafuta mtu ambaye angesimama mbele zake na kuiombea nchi na kuwaombea viongozi. Lakini huyo mtu hakupatikana. Na kwa sababu hakupatikana, mji ulivamiwa na adui, ukatekwa, watu wakauawa, na mji ukaharibiwa, ukachomwa kwa moto, na watu wakachukuliwa wakaenda kufanywa watumwa. Bwana Mungu alitafuta mtu wa kusimama mbele zake mahali palipobomoka, na hakumpata huyo mtu. Na hata wakati huu Bwana Mungu anatafuta mtu wa kusimama pahali palipobomoka ili aombe kwa ajili ya nchi na viongozi, ili nchi isije ikaharibiwa. Je, wewe utapatikana? Wewe utakuwa huyo mtu ambaye atasimama mbele za Mungu katika mahali palipobomoka na kuomba kwa ajili ya nchi na viongozi? Hebu na upatikane kuwa huyo mtu. Simama mbele za Mungu na kuomba kwa ajili ya nchi na pia kwa ajili ya viongozi. Muombe Mungu, na ukiomba tutaendelea kuwa na mazingira mema ya kuihubiri Injili na kumwabudu Bwana Mungu. Na tukifanya hivyo, wengi watakuja kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao. Bwana akubariki ukiwa huyo mtu wa kusimama mbele za Mungu na kuiombea nchi na viongozi. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.